Kabisa.
Mbona kama vile unaumwa
Ni hapana. Si unajua hata nimechelewa leo kulala.
au unadanganya?
Sikudanganya, endelea tu na kazi.
Sawa.
Hivi nyie mna matatizo gani nyie lakini? Nyinyi watoto wa aina gani nyie? Weje? Nenda kaniletee simu, fanya haraka. Barkisi. Mwenzenu anapanga, nyinyi mnapanga. Mwenzenu hivi wewe, hairudisha, fanya haraka. Kaone kwanza. Allah.
Bwana, mimi ndugu yangu nimekutembelea leo. Nimekaa huku nikasema dah, ngoja nipite kwa huyu ndugu yangu kwa sababu sijakuona siku mbili tatu hizi, nikasema vipi, ngoja nipite pale kwake nimuone. Nidhani nimekukuta hapo vizuri, basi nashukuru hata mwenyewe nimefurahi.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Sasa mimi bwana nimekuja hapa, lakini ujio wangu huu nilikuwa nimepata salamu kutoka kwa Mama Sofia.
Mama Sofia?
Mama Sofia, kwa nini unastuka sana?
Mimi nastuka kwa sababu yule sio mtu mwema.
Basi mimi nimepewa ujumbe na salamu zake kutoka kwako. Hivyo ndio maana nimepita hapa nipate kukufikishia huu ujumbe wake.
Ujumbe wake bwana siwezi kupokea.
Ukisema hivyo unakosea. Ukisema huwezi kupokea unakosea. Kwa sababu gani? Huwezi kukataa wito, lazima ukatae maneno. Yule ameniomba mimi, bwana, kama utapata kupita kwa Bwana Salum pale, utamwambia mimi ninahitaji na mazungumzo naye. Yeye ana mazungumzo na wewe. Sasa mimi sijajua ana mazungumzo gani, na wala mimi salamu kwangu sio mzigo. Ndio maana nikasema ngoja nipite kwanza nikufikishie ujumbe.
Lakini bwana Lameki, si unajua au unakumbuka mambo aliyonifanyizia nyuma?
Nakumbuka sana.
Kweli ndio mtu wa kukutana naye yule?
Mimi mwenyewe pia nilishangazwa kuona hadi anataka kuzungumza na wewe, nikashangaa, Mama Sofia huyu huyu leo anataka kuzungumza na Bwana Salum. Lakini sikujaji sana, sikujua kwa sababu wewe ni mzazi mwenzako. Mimi nilikuwa nakuomba tafadhali ndugu yangu, nenda kamsikilize ujue nini ana shida.
Basi tufanye hivi, sawa, mimi naweza kukubali kwenda kumuona. Lakini mimi naenda kumuona kwa niaba yako wewe, sio kwa niaba yake.
Sawa kabisa. Basi sawa, haina shida.
Kwa sababu ufezuli alionifanyizia siku za nyuma huko na ujua mimi mwenyewe. Lakini wewe huwezi kujua. Kwa hiyo yule sio binadamu, hana ubinadamu hata kidogo.
Hapana, mimi nilikuwa nakuomba msikilize kwa sababu hadi amejirudi na ameomba kuongea na wewe. Huwezi kujua na mazungumzo gani na wewe.
Basi shukrani.
Wewe msikilize, nakuomba msikilize.
Bwana Lameki, mimi naenda kwa heshima yako wewe.
Ni stili mimi ndugu yangu.
Haya.
Wewe nenda kamsikilize.
Inawezekana hivyo basi.
Wewe kamsikilize tu, alafu mambo mengine basi tutajua nini alikuwa anahitaji kutoka kwako.
Lakini bwana Lameki isije akanigeuzia maneno yule akaletea mambo yake ya zamani yale.
Hawezi. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi mwingi sana mzee Salumu. Kwa hiyo una wasiwasi mwingi sana.
Hana ubinadamu.
Wewe ondoa wasiwasi, yale yalishapita. Usijenge tena taswira kwa yale yaliyopita. Hebu angalia haya yanatoka kuja kwanza.
Haya, basi mimi nitaenda kumuona.
Msikilize.
Nitaenda kumuona.
Fanya hivyo bwana, nitashukuru sana ndugu yangu.
Haya.
Wewe nenda kamsikilize, nini anasema.
Haya. Nashukuru sana.
Basi mimi sio mkaaji sana ndugu yangu. Mimi ngoja nikuage hapa.
Watoto umewaka. Nani amemtumia hivyo vitu?
Subiri kwanza mpenzi wangu. Na maongezi nayo kidogo. Unaweza kazima kwanza gari?
Wewe ni bosi wangu. Wewe ni mtu wangu.
Unajua kuna sehemu nyingine bana unanasa.
Nisikilize mpenzi wangu.
Ndio mami.
Unanipenda?
Sio kidogo.
Kweli?
Kabisa.
Asante. Unajua kuna kitu nataka nikwambie, samahani lakini kama nitakukosea.
Bila samahani. Ni kitu gani unataka kuniambia?
Unajua kuna sehemu nataka unipeleke.
Ndio.
Ila utafika, siwezi kwenda na wewe moja kwa moja. Kuna sehemu utanisubiri then mimi nitaenda. Sawa mpenzi wangu?
Kwa nini iwe hivyo? Ni kitu gani unanificha mimi? Eh? Ni kitu gani unanificha mimi mama wewe? Eh? Eh?
Mpenzi wangu. Yaani hiyo kitu ni faida yangu na faida yako wewe. Na kuna mtu naenda kuonana naye ni mtu wa heshima sana. Haipaswi niende na mtu yoyote. Alafu mimi ananiheshimu na mimi namheshimu. Kwa hiyo nikienda na wewe mpenzi wangu, kila kitu kitaharibika. Maisha yetu tena hayawezi kuwa kama haya. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Ila mami, kuna kitu imeingia moyoni hapa, nasikia kama nimepata pressure. Ni kitu gani unanificha?
Hapana.
Unataka kwenda kumuona rais? Eh?
Na, no, no, hapana, hapana.
Mimi nitakukubalia. Nitakukubalia mke wangu, lakini isije ikajirudia kitu kama hicho.
Hamna shida mimi.
Kwa sababu hakuna kitu cha kuweza kunificha mimi. Mimi mtu wako ya kweli, ni kitu gani unanificha?
Sawa mpenzi wangu. Sikufichi hata kitu.
Sawa. Ila isije ikajirudia.
Nakupenda. Sawa mpenzi wangu. Nakupenda.
Tuondoke.
Odi odi. Mzee Salum. Mzee Salum.
Kanyago yupo ametoka.
Ametoka?
Eh.
Haya. Basi sawa. Hapa ameenda kule kwenye safari yake naona.
Margaret, nini bana? Mimi na haraka.
Nini kitu gani? Yaani toka ulivyoamka haujaoga, haujafanya chochote, una haraka haraka, unaharakia wapi?
Yaani mimi kwanza nimechelewa. Saa 12 usongo nataka nimuone pale. Kuoga nitaenda kuoga huko huko. Na kila kitu nimesha pale mezani. Ndio mimi naondoka na haraka.
Hivi mume wangu, jana umerudi saa 8 usiku, si saa 9. Yaani kila siku mimi mtu wa kulinda nyumba tu, kila siku unanijia usiku. Huoni kwamba unanikosea?
Sasa ulikuwa wapi Margaret? Kwanza mimi nimechelewa, umeshindwa kuniamsha. Hebu niache niondoke. Niache niondoke.